Shalom, shalom, Bwana wabariki. Oh, kwa wale waliouliza, baba, mnafanyaje maombi ya familia kila jioni usiku kabla ya kulala? Maombi ya familia mnayafanya namna gani? Kwa hiyo kwa kuwajibu, nimeamua ni rekodi maombi ya familia ya leo. Leo tariki 6 mwezi wa 3 mwaka 2025. Nimeamua ni rekodi maombi ya familia ya leo, alafu niwawekee video na muone hatua hizo ambazo waga tunaenenda nazo katika maombi ya familia ya kila jioni kabla ya kulala. Kwa hiyo na nyinyi pia mnaweza mkawa mnafanya hivyo katika familia zenu.
Penzi za Rohoni,
Hatua ya kwanza ni nyimbo, tunaimba nyimbo kadhaa. Hatua ya pili ni neno, tunasikia neno.
numero 27.
Baadaye tunaulizana yote aliye na ujumbe, ono, ndoto, chochote kila anatoa.
Numero 27.
Alafu baadaye tunaingia na nyimbo kidogo, and then tunaingia katika maombi.
Tunaanza. Mungu ni pendo, apenda watu.
Hivyo ndivyo tunavyofanya maombi ya familia, na hivyo ndivyo tumeombwa na Mungu, kila familia ya kila Mkristo iwe ikifanya maombi ya familia kila siku
Oh, Mungu ni pendo. Sikilizeni
Sikilizeni
jioni kabla ya kulala.
furaha yangu.
Kwa hiyo na wewe pia unaombwa hivyo hivyo
furaha yangu,
Mungu ni pendo,
kufanya maombi ya familia kila siku jioni kabla ya
Mungu ni pendo,
apenda watu.
kwenda kitandani.
apenda watu.
Na nimewarekodia maombi ya leo, ufuate kwa makini
Haleluya. Mungu pendo,
Mungu ni pendo,
hatua zote. Hatua ya kwanza nyimbo, hatua ya pili
apenda watu. Oh, Mungu
Mungu ni pendo, anipenda.
neno, hatua ya tatu ndio unaingia sasa katika maombi. Ila maombi sikurekodi yote mpaka mwisho, nimekata tu hapo mwanzo kidogo nikakata.
asikilizeni
Kwa hiyo kifupi tu ni video kwa
Sikilizeni
furaha yangu.
mfano ili muone jinsi gani tunavyofanyaga
furaha yangu,
Mungu ni pendo,
maombi ya familia kila siku.
Mungu ni pendo,
Kwa hiyo naamini na nyinyi pia mtafanya hivyo.
apenda watu.
watu.
Haleluya. Mungu
Mungu ni pendo, apenda watu.
apenda watu. Oh, Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, anipenda.
Unalipotea, nalipotea katika dhambi, nikawa.
Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
Usikilize
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Usikilizeni furaha yangu.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, anipenda.
Oh, akaja, akaja Yesu kunikomboa, yeye, yeye kanipa.
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru.
Usikilize
Sikilizeni furaha yangu,
furaha, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Ni pendo, apenda watu.
Ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, anipenda.
O sababu, sababu hii inamtumikia, unamsifu yeye.
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
O sababu, sababu
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
inamtumikia, unamsifu yeye. Usikilizeni
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Apenda watu.
Mungu ni pendo, anipenda.
Haleluya. Tunaingia numero 82, 82, 82, 82.
Sioni ya kwa kwake nitanga mti wake
Bwana Mti wake sitakana
ni neno
imara.
Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo
Wapo
nina uzima, furaha daima, njooni
njooni kafurahini papo.
Kama kiti, kama kiti uchake ni yake
Vivyo ahadi
alivyo alivyowekewa navyo kamwe
havirudi.
Msalaba,
Msalaba ndio
ndiyo asili ya mema, toa mzigo
nikatua wapo nina
nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi
njooni papo.
Bwana wangu, Bwana wangu, tena Mungu, ndilo lake jina, atacha, atacha roho yangu wala kunika.
Jina Kana.
Msalaba,
Msalaba ndio
asili ya mema, toa mzigo
nikatua wapo nina
nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini
njooni papo.
Atakiri, atakiri langu jina mbele za Baba,
Babaye.
anipe, anipe pahali tena mbinguni
nikae.
Msalaba, Baba ndiyo asili ya mema,
Msalaba nikatua
kwa mzigo
wapo
nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini
njooni furahini papo.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo, tunaimba wimbo mwingine mmoja hapa, baadaye tunasikia neno, alafu tunaingia tunaanza maombi moja kwa moja. Mungu wa ujumbe leo yuko hapa, atatubeba
kwenye mbawa zake salama.
Mungu wa Eliya
leo yuko hapa,
atatubeba kwenye mbawa zake
salama.
Palipo mzoga
utaona tai
wamekusanyika,
hapo kuna uzima.
Palipo mzoga utaona tai
wamekusanyika,
hapo kuna uzima. Yeye jana, hata
yule leo milele,
yeye yule jana,
leo hata milele.
Mungu wa Eliya leo yuko hapa, atatubeba kwenye mbawa zake
salama.
Mungu wa Abrahamu Zake
salama.
Mungu wa ujumbe leo yuko
hapa,
atatubeba kwenye mbawa zake
salama.
Palipo mzoga utaona tai wamekusanyika, hapo kuna uzima. Palipo mzoga tai wamekusanyika,
utaona hapo kuna uzima.
Yeye jana
leo hata milele.
Yeye jana
yule leo hata milele.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ni nani?
Ni Yesu Mwokozi.
Simba wa Yuda ni nani ndugu?
Ni Yesu Mwokozi.
O, Simba wa Yuda ni nani?
Ni Yesu Mwokozi.
Kwa nini aitwe Simba? Alinguruma Yesu akanguruma kuzimu, huyo akamkanyaga tena akamnyang'anya funguo.
duniani, shetani, Ni Yesu Mwokozi.
Simba wa Yuda ni nani ndugu?
Ni Yesu Mwokozi.
Simba wa Yuda ni nani dada?
Ni Yesu Mwokozi.
Kwa nini aitwe Simba?
Alinguruma duniani,
Yesu akanguruma kuzimu, tena akamkanyaga pia akamnyang'anya funguo.
shetani, Ni Yesu Mwokozi.
Kwa nini aitwe Simba? Alinguruma Yesu akanguruma
duniani, kuzimu,
akamkanyaga
shetani,
akamnyang'anya funguo.
Ni Yesu Mwokozi.
Haleluya. Obe tata na lololo imoe
nalo imolobe iwashikala
saula bobe. Obe ma na bobo bo echae
Nawo echa bobe iwashikala saula bobe.
Saula bobe bobe.
Saula e bobe bobe. Tolonde monya Yesu saula bobe.
Saula bobe bobe.
Saula e bobe bobe. Tolonde monya Yesu saula bobe.
Obe ma na lololo imoe
Nalo imolobe iwashikala saula bobe.
Obe tata na bobo bolokie
Nabolaki bobe iwashikala saula bobe.
Saula bobe bobe.
Saula e bobe bobe. Tolonde monya Yesu saula bobe.
Saula bobe bobe.
Saula e bobe bobe. Tolonde monya Yesu saula bobe.
Saula bobe bobe.
Saula e bobe bobe. Tolonde monya Yesu saula bobe.
Saula bobe bobe.
Saula e bobe bobe. Tolonde monya Yesu saula bobe.
Obe ma na lololo imoe
Nalo imolabe iwashikala saula bobe.
Obe tata na lololo somoe
Nalo sombolobe iwashikala saula bobe.
Saula bobe bobe.
Saula e bobe bobe. Tolonde monya Yesu saula bobe.
Saula bobe bobe.
Saula e bobe bobe. Tolonde monya Yesu saula bobe.
Haleluya.
Sasa tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza. Mshafungua Biblia zenu hapo eh? Siku hizi niko na sikia roho iko nasikia sikia utamu tukisoma tukiongea habari za Eliya. Eliya alikuwa nabii wa Mungu mzuri sana. Naomba tufungue Wafalme wa Pili. Yeah. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Hapa napenda tuongee kidogo kuhusu adabu wakati unapoongea na watumishi wa Mungu. Umuhimu wa adabu. Mnaelewa vizuri hapa eh? Wakati unaongea na watumishi wa Mungu. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza kuanza mstari wa kwanza nisome. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakaasi Israeli, na Ahazia akaanguka kutoka dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Baal-zebubu. Huyu Baal-zebubu alikuwa ni mungu wa Ekroni, kama nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Sura yake ya 5. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, nendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebub mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyewatokea akaonana na ninyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Sawa? Ndipo mfalme akatuma kamanda wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka. Eliya akajibu akamwambia yule kamanda wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena kiongozi wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma kamanda wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule kamanda wa 50 watatu akapanda, akaenda, akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, e mtu wa Mungu, Na kusii roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale kamanda wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hadi kwa mfalme. Akamwambia mfalme, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Amen.
Amen.
Munasikia hapa historia, nafikiri nimeisoma yote na nyote mmeelewa. Huyu ni mfalme wa Samaria, aliitwa Ahazia. Umuhimu wa kuongea kwa adabu unapoongea na watumishi wa Mungu. Pay attention. Wakati unaongea na mtumishi wa Mungu uwe makini, uwe makini. Huyu mfalme alikuwa kwenye gorofa, sawa? Dirishani akaanguka chini. Alipoanguka chini akagonjwa. Wakati mfalme alipogonjwa, yeye mfalme akaita watu wake, akaita askari wake. Kila mfalme anakuwa na askari. Akaita kamanda wa askari 50. Sawa? Ukisikia akida wa 50, yani yake maana yake ule kamanda ana majeshi 50 ambao anawaangalia. Akawaambia, nendeni kwa Mungu wa Ekroni mumuulize Baal-zebub, Mungu wa Ekroni. Nasikia vizuri historia. Wale watu wakati wako njiani kwenda kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kumuuliza kama mfalme atapona na ule ugonjwa au la, malaika wa Bwana akamtokea nabii Eliya. Akamwambia Eliya hivi, nenda haraka, mfalme wa Samaria, mfalme Ahazi ametuma watu waende waulize Mungu wa Ekron, Baal-zebub, kama atapona au la. Kwa nini amefanya hivyo? Amefanya hivyo atume watu waulize miungu. Je, ni kwa sababu Israeli hapana Mungu? Sasa kwa sababu amefanya hivyo, hatapona, atakufa. Kitu cha kwanza hapo tunajifunza kwamba Mungu hatakagi mtu kwenda kwa waganga. Ukiwa na shida uliza Mungu. Ukiwa na tatizo uliza nani? Ukiwa na magumu yako uliza nani? Hapana kwenda kwa waganga wa jadi, hapana kwenda kwa wafumu. Mungu hatakagi hivyo. Amen. Mungu anataka ukiwa na shida uende kwake yeye. Hapana uko na shida wewe ule kwa wafumu, utaleta tatizo na Mungu. Ndio maana Mungu alikasirika hapa. Basi wale watu wakarudia kwa mfalme. Mfalme akauliza, mbona mnarudia? Hivi mulishafika kwa Baal-zebub Mungu wa Ekroni kumuuliza kuhusu hali yangu? Wakaambia, hapana mfalme, hatukufika kwa yule ulikuwa unatutuma. Tulikuwa tu njiani tukakutana na jamaa mmoja hivi. Huyu jamaa akatuambia kwamba mnaenda kuuliza Baal-zebub, eske hakuna Mungu Israeli mpaka mwende muulize Baal-zebub. Sasa mwende mwambie yule mfalme hatapona, atakufa na ile ugonjwa yake. Mfalme akashtuka, akauliza, huyo mliyekutana naye njiani alikuwa aje? Tunaona alikuwa anavaa nguo za manyoya hivi. Ah, huyo ni Eliya. Ni Eliya Mtishbi huyo. Ndo mfalme akachukua akida wa 50, yani kamanda mmoja na askari wake 50 na askari wake 50. Akamwambia, nendeni mumkamate huyu jamaa mumlete hapa. Huyu ndo nabii Eliya huyo Mtishbi. Sasa kwenye kuko neno langu ndo hapo. Ule kamanda wa kwanza wa 50 akaenda kutafuta nani? Eliya. Anatumwa na nani? Na mfalme. Sasa una sasa yeye alipofika kwa kwanza, yani the way of communicating. Yeye alipofika wa kwanza, Biblia inasema hivi, akaambia tu Eliya, wewe Eliya shuka huku njoo. Sababu alikuta Eliya yuko kwenye mlima. Unaona hapo eh? Waanza kumstari wake wa kenda. Ndipo mfalme akatuma kamanda wa askari 50 pamoja na 50 wake. Yaani alituma komanda wa askari 50 pamoja na wale askari wake wote 50, kife watu 51. Si ndio hivyo eh? Wamwendee Eliya, akamwendea na tazama ameketi juu ya mlima. Ule kamanda Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Huwezi ongea na mtumishi wa Mungu hivyo. Hiyo ni kukosa adabu. Mnaona hapo eh? You can't talk to a servant of God like this. Ewe mtu wa Mungu, mfalme anasema shuka. Yeah. Unaona ukosefu wa adabu? Eliya akasema hivi, kama mie niko mtumishi wa Mungu, moto ushuke ukuangamize hapo hapo wewe na 50 wako wote, na moto ukaa na wote wakalungu.
Kashuka. Wakalungua.
Kwa nini huyu jamaa aliungua moto? Kutokujua kuongea.
Kuongea.
Anwa ishamanya itenda. Biblia inasema ya kwamba maneno mazuri inatuliza moyo. Kama huyu mtu alikufa na 50 wake wote, ni kwa sababu ya kutokujua kuongea. Kamanda kuona vile, akatuma mwingine akida wa 50 wa pili na 50 wake. Ule wa pili na yeye akatuma tena mstari wa 11, akatuma tena kiongozi wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Unake ni ile moto ya ule wa kwanza. We mtu wa Mungu Eliya, mfalme anasema ushuke huku haraka. No, you can't talk like that to a man of God. Eliya akakasirika, akasema na wewe naye moto ifanye nini?
Kuungua.
Na pale pale moto ikashuka ikafanya nini? Ikamuunguza. Tena akatuma mwingine watatu sasa. Sasa ona hapo sasa, huyo watatu sasa, mstari wa 13. Tena akatuma kamanda wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule kamanda wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya. Voilà. Huyu watatu hakuenda tena sawa wale wengine wawili wa mbele. Vous voyez là-bas? Wale wawili wa mbele walienda na kiburi ya kijeshi.
Kiburi ya kijeshi.
Wanasaulika kama wako mbele ya mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wanaenda tu na kiburi ya kijeshi. Wote wakafa. Huyu watatu akaenda akapiga kwanza magoti. Sawa? Mbele ya Eliya. Akamsihi sana. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watu wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale kamanda wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Unasikia maneno aliyosema? Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Vous voyez là-bas? Huyu watatu huyu alikuja kwa namna ya adabu. Ndugu Branham anasema hivi, biadu unaanza senzi. Ndugu Branham anasema hivi, que votre attitude mentale, yani namna ambayo una approach mtumishi wa Mungu, inaweza ikafanya muujiza wako utendeke. Vous comprenez là-bas? Yani namna ambayo uko una approach mtu wa Mungu, namna ambayo unaendea mtu wa Mungu, inaweza ikafanya hata ule mtu wa Mungu yani asi Mungu akutendee kitu fulani. So na wawili wa kwanza walikufa sababu tu ya kukosa adabu. Kamwe hapana kukosea mtumishi wa Mungu adabu, hata kama ni wa kwenye madhehebu, hata kama ni askofu wa kanisa Katoliki, hata kama ni padiri, hata kama ni mwongozi wa kanisa Katoliki, mheshimu.
Adabu.
Sababu ukikosea mtumishi wa Mungu adabu ni kama vile unagusa katika mboni ya jicho la nani?
Mungu.
La Mungu. Watu 30 ni 100 sasa na mbili Watu 102 wamekufa sababu tu ya kukosa nini?
102. Heshima.
Do you see? Huwezi enda kwa mtumishi wa Mungu na uguruguru, hata kama we ni askari jeshi, hata kama we ni askari polisi. Unapoenda mbele za mtumishi wa Mungu kuna mawili, aidha baraka au laana.
Au laana.
Sababu mtumishi wa Mungu amebeba kitu cha Mungu ndani yake. Sasa mtumishi wa Mungu akikukasirikia unapata shida. Sababu mtumishi naye anakuwa anakasirika, si ni mtu? So unaona hapo Eliya alikasirika sababu tu ya namna walivyomuongelesha. Wewe Eliya, shuka huku upesi, mfalme alisema. We, sio hivyo. Kwa hiyo nini tunajifunza hapa? Tunajifunza kwamba unapokaribia mtumishi wa Mungu, mkaribie na adabu.
Unapoenda kuongea na mtumishi wa Mungu, nenda ukaongea na yeye na adabu na heshima, sababu unapomheshimia yeye unaheshimia Mungu.
Mm.
Ona, baada ya huyu kamanda wa 53 kwenda na heshima, malaika mwenyewe ndo akaambia Eliya, nenda naye usimwogope. Malaika. Kwa hiyo unapokosea mtumishi wa Mungu adabu, unakosea serikali nzima ya mbinguni adabu. Unakosea malaika adabu, unakosea Mungu adabu, unakosea wazee 24 adabu, unakosea viumbe 4 adabu, unakosea mbingu nzima adabu. Sababu wakati Musa alipokuwa anashusha huu moto, Eliya alipokuwa anashusha huu moto, huyu malaika alikuwa pale. Ina maana malaika naye alikuwa ana approve, shusha moto waungue hao wakosa adabu. Wanakuja ongea na mtumishi wa Mungu hivi hivi tu. Ale, moto shuka, unguza, burup, na moto unashuka na watu wanafanya nini? Wanaungua. Be very careful when you are talking to a man of God.
Go.
Sababu Mungu anataka heshima. Mungu mwenyewe anadai heshima kwa watumishi wake. Mungu mwenyewe anasema nahitaji watumishi wangu wote waheshimiwe. Mungu mwenyewe kwanza anakuwa anaheshimia watumishi wake. Sasa wewe unaenda unaongea na mtumishi wa Mungu, sema yuko unaongea na binamu yako. Hey, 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 pastor kuya kwanza. Hey, pastor biko aje? Utapata shida. Utapata nini?
Shida.
Shida. Votre attitude mentale. Na niwaambie siri, mtumishi wa Mungu kama humheshimie, hawezi kukusaidia chochote. Et c'est comme ça avec moi. Mimi nasema kitu hata kanisani. Sawa? Kama uniheshimie usikuja hata nikuombee. I can't pray for you. Sababu kama uniheshimie, kama unipendi, hata nikuombee huwezi pona. So unaona gisi malaika aliambia ndugu Branham, alimwambia ya kwamba fanya watu wa kuamini kama mtumishi wa Mungu. Paske ili kwamba uombee mtu na mtu apone, inapaswa kwanza ule mtu akuamini, akuheshimu, akupende, alafu na wewe umpende. Vous voyez un peu là. Qu'est-ce qui guérit? C'est l'amour.
Salamu.
Upendo ndio unaponya. Unafikiri ile maneno mengi ndio inaponya? Ni upendo.
Ni
Na kwenye kuko upendo kuko pia heshima.
heshima.
Na kwenye kuwa heshima kuko adabu. Huwezi kuwa unanipenda unakuja kuniita hivi. Eliya, shuka huku, mfalme anakuita. No. Sasa c'est l'impolitesse. Hata kama mimi ningekuwa Eliya, mimi ningekupiga na makofi juu. Unaona? Eliya yeye ndo akashusha nini moto. Bote kuungua pale pale na kukufa. Unaona kuna mzaa hapa.
Mm.
Tania na watumishi wa Mungu. Yaani kama kuna kitu unapaswa kuwa makini ni kuheshimu watumishi wa Mungu. Watu 102, 102 wamekufa kwa sababu tu ya kukosa nini?
Adabu.
Adabu. Ndio maana hawa watu wote walikufa. Wewe umetumwa na mfalme ndio, lakini the way of communicating, the way of giving the message, namna ya kutoa ujumbe wako, hata kama mfalme alikutuma, so unapaswa uwe na namna fulani ya adabu ya kutoa ujumbe wako, kwa sababu ule ujumbe wako ule unaweza hata ukakuue wewe ukiutoa vibaya. Huyu watatu alienda akapiga kabisa mpaka na magoti. Mimi nimeona watu hapa kwetu iko anasimamisha mchungaji. Hey, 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 pastor, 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 pastor. Hey, kale kama kidogo, kale kama kidogo. Da. Bwana. Ah, mimi ile hapa. Voyez. Et c'est ce que moi j'ai toujours dit. Na ndio maana unaona watu wengi wana matatizo hayaishi. Anaombewa, anaombewa lakini matatizo hayafanye nini? Na yeye yuko Mkristo. Sababu ya kukosa adabu. Wewe umoja ni mkosa adabu kwa watumishi. Wewe umoja unateta watumishi. Wewe ukikutana na wenzako kazi kubwa ya kufanya ni kuteta watumishi. Wewe umoja unatukana watumishi. Unatukana wake wa watumishi. Unatukana watoto wa watumishi. Unatukana familia zao. Alafu unagonjwa, unakuja tena mimi nikuombee. Utapona kweli? Hata wewe mwenyewe unapona. Yaani utakuja nitakuombea, mapepo ndio itaongezeka ndani yako. Kwa hiyo unarudi umejaa mapepo kuliko kujaa baraka. Ndio maana kama hauheshimu mtumishi, unajua huyu jamaa waga simuheshimu, simpendi, usiende kwake akuombee. Sababu kuliko kutoka na baraka utatoka na laana.
Alama.
Hiyo ndo siri kubwa ya kuheshimu watumishi wa Mungu. Kuna lala baraka katika kuheshimu watumishi. Aya, sawa, tuingie sasa katika maombi. Kuko yoyote ambaye iko na ndoto, ono, njozi, aliona chochote atushuhudie kabla hatujaanza maombi? Mwenye aliona lolote atuambie.
Aya, tunaingia sasa katika maombi. Leo kila mtu ataomba tu kadiri Mungu atakavyomuongoza. Sawa? Hakuna sije maalum, hakuna watu ambao tutaombea leo. Kila mtu ataomba yeye mwenyewe kadiri Mungu atakavyomuongoza. Sawa? Maombi ya leo nimerekodi ili kwamba nionyeshe kuna watu wanaombaomba, wanauliza uliza maombi ya familia mnafanyaje, mnafanyaga aje maombi ya familia. Ndio maana unaona nimerekodi ya leo ili kwamba ni post kwenye social media, wale watu waliouliza uliza hilo swali waweze kupata jibu moja kwa moja. Hapa sasa wataelewa jinsi gani tunafanyaga maombi ya familia.
Ya familia.
Haya ndio maombi ya familia, nitawaonyesha pale kwamba hivi ndio tunafanyaga kila siku, every day, isipokuwa tu dimanche.
Dimanche.
Dimanche ndio tunapumzika, Jumapili. Haya, tunaingia katika maombi. Mfunge madirisha, mfunge na huo mlango, mfunge madirisha na mlango. Jésus-Christ, ouvrez-nous la porte, nous voulons entrer dans la maison de l'Éternel. Oh Jésus-Christ, Jésus-Christ, oh, ouvrez-nous la porte, car nous voulons entrer dans la maison de l'Éternel. Oh Jésus-Christ,
Jésus-Christ,
Christ, ouvrez-nous la porte, car nous voulons entrer dans la
maison de l'Éternel.
Hey, amen, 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 amen,
Alléluia,
alléluia, nous voulons entrer à la maison de l'Éternel.
dans la l'Éternel.
Hey, amen, amen,
Amen,
amen,
Alléluia,
alléluia, nous voulons entrer à la maison de l'Éternel.
dans la
Hey, amen, amen, amen. Oh, alléluia, alléluia, nous voulons entrer à la maison de l'Éternel.
dans la
Si riche et si profond, insondable, c'est l'amour divin. L'amour rédempteur. Chantez pour moi, pour moi, pour moi, indigne, indigne sauvé. Grâce pour moi, pour moi. L'amour rédempteur. Sasa tunaanza maombi, kila mtu ataomba kadiri Roho atakavyomuongoza. Karibu katika maombi. Seigneur Dieu Tout-Puissant, notre Créateur incréé, l'Alpha et l'Oméga, le Dieu Tout-Puissant, le Père Rédempteur, le tout en tout, notre Seigneur.
Baba, leo hii tena nasimama mbele tunakuja mbele msamaha na familia pamoja.
Nous voici encore devant toi, Seigneur, cette soirée. Nous voici encore devant toi, encore cette nuit, Seigneur.
Baba, mbele ya yote naomba unisamee Mungu, nisamehe basi na Mungu Yesu.
Avant de dormir, avant d'aller sur nos lits, nous nous présentons devant toi encore, ô notre Père, afin que nous puissions encore une fois de plus nous communiquer avec toi.
Kwa wale waliotuleta patani Baba, tumefanya vibaya, tulisikia vibaya, Mungu tuliona vibaya, Mungu tunaishi vibaya, tuliona vibaya kwa za Baba.
Seigneur Dieu Tout-Puissant, tes enfants ici, ensemble avec toute ma famille, nous commençons d'abord, Seigneur, par vous demander pardon.
Mungu samehe watoto wangu wa kike, popote walitembea vibaya mchana wa leo, uwasamehe popote ambao walisikia vibaya, uwasamehe popote waliwaza vibaya, uwasamehe popote waliona vibaya.
Nous connaissons qu'il y a des choses que nous avons entendues, il y a des choses qu'on a parlé, il y a des mauvaises idées qui sont passées par nos têtes, des mauvaises choses que nous avons pu voir, Seigneur.
Na waombea Mungu Zako na damu yako ipate kuwafungua Baba na kuwaosha.
Nous avons vu des choses Ce qu'un chrétien ne devrait pas faire. Nous nous présentons devant toi, Seigneur, et nous demandons pardon.
Baba, tunakuja mbele zako, naacha watoto wangu wa kiume pia mikononi mwako, wasamehe popote walienda kinyume mapenzi yako, wahurumie na kuwasafisha katika ile damu iliyomwagika pale Golgotha.
Nous demandons pardon, Seigneur, afin que ton sang puisse nous laver, afin que ton sang puisse nous sanctifier. Lavez-nous encore, Seigneur. Sanctifiez chacun de nous. Sanctifiez-nous, ô Père Céleste, par ce sang de Jésus.
Najua Mungu ulisema katika neno lako, mwanadamu anaweza shinda asubuhi hadi jioni bila kula, lakini Bwana hawezi shinda asubuhi hadi jioni bila kutenda dhambi.
Ce sang qui est coulé ce jour-là au calvaire. C'est sang, Seigneur, le seul sang qui peut nous sanctifier, le seul sang qui peut nous laver, le seul sang qui peut nous rendre purs.
Mungu, samehe na watoto wako wote kwa jumla, samehe Mungu mtumishi wako, nisamehe na mimi Bwana, utusamehe sote kwa jumla Baba, tukaanguka vivu chini ya mikono yako.
C'est le sang de Seigneur Jésus-Christ. C'est le sang de notre Créateur et Créateur. C'est le sang de Alpha et Oméga, notre Jésus, le seul qui ne change pas.
Mungu, tunaanguka chini ya miguu yako, endelea kutusaidia na kutupigania, endelea kutuongoza na kututakasa Bwana.
Oh Père Céleste, ne compte pas encore nos erreurs, ne regarde pas encore les mal qu'on a fait, ne regarde pas encore les erreurs qu'on a commises.
Mungu, sioni wingi wa madhaifu yetu, endelea Bwana kutusafisha na kutuosha, kwa kuwa tunaishi katika dunia ya dhambi.
Nous nous présentons devant toi encore, Seigneur, et nous venons demander pardon, nous venons demander pardon, afin que nous soyons lavés, afin que nous soyons sanctifiés, sanctifiés par ton sang, sanctifiés par ta parole, sanctifiés par toi-même.
Tunaomba nguvu zako na damu yako endelee kutufunika Baba. Acha maisha yetu ibaki endelevu mbele zako, utusafishe na kututakasa katika ile damu yako Bwana ambayo ulimwaga pale Golgotha, Yesu, juu ya kuniokoa mimi, ya kuokoa walio wako Baba.
Cette soirée encore, Seigneur, cette nuit d'aujourd'hui, ô Père Jésus, lavez tout un chacun de nous, sanctifiez tout un chacun de nous, ne nous abandonnez pas, ô Père Céleste, mais plutôt encore que ce sang nous lave.
Jina lako liendelee kuhimidiwa na kutukuzwa. Karibu Yesu, endelea kutusamehe, endelea kutusafisha Bwana, endelea kutuosha, endelea kutuonekania Bwana, endelea kutusaidia Yesu Kristo.
Lavez tous mes enfants, Seigneur, sanctifiez tous mes enfants, Seigneur, sanctifiez toute ma famille, Seigneur, de tout ce qu'ils ont fait, de tout ce qu'ils ont touché, quiconque qui est allé quelque part, quiconque qui aurait touché quelque chose, Seigneur, je demande, j'implore ta miséricorde, j'implore ton sang, j'implore le sang de Seigneur Jésus, afin que nous soyons encore purs devant toi cette nuit d'aujourd'hui, Seigneur.
Oh Mungu wa ajabu usiyeshindwa, tunakuomba Yesu, chochote tumefanya kinyume na neno lako tunakusamehe Baba. Katika ile damu Mungu tupiganie, Mungu wa ajabu, tusaidie kutusafisha na kuja mbele zako siku ya leo, tunashukuru kwa neno lako Yesu, tunashukuru kwa ulimfungwa, tunashukuru kwa yote Bwana, jina lako libarikiwe.
La journée était si longue, on a parlé tant de choses, on a raisonné tant de choses, on a fait tant de choses. Seigneur, les autres, on ne s'en souvient même pas. Oh Père Céleste, nos oreilles ont entendu des choses mauvaises, nos yeux ont vu des choses mauvaises, nos bouches ont parlé des mauvaises choses, nos raisonnements ont raisonné des choses mauvaises.
Mungu, ona maisha tunayoyaishi, endelea kutushukuru kwa kuwa ulitutoa katika ulimwengu wa dhambi, ukatuchagua Bwana Yesu, tusaidie Baba, tusamehe Bwana, kadiri Mungu mwokozi wetu, kadiri mwana wa ahadi chafu ndani yetu, tusaidie Mungu, tushughulikie Bwana, tuonekanie Bwana, utusaidie Yesu, kuendelea kutusafisha katika ile damu uliomwaga pale Kalvari Yesu.
Père, oh Seigneur, qui peut nous laver encore, qui peut nous sanctifier, Père Céleste, si ce n'est toi seul, si ce n'est toi seul, Seigneur Jésus? Lavez tout un chacun de nous, sanctifiez-nous encore, Père, lavez tout un chacun de nous, sanctifiez-nous par ton sang, sanctifiez-nous par ton sang, au nom de Jésus, au nom de Jésus, que tout un chacun de nous soit lavé, soit sanctifié.
O Mungu wa ajabu, o Mungu usiyeshindwa, o Bwana wa mabwana, o mfalme wa wafalme, tusaidie Mungu, tusaidie Mfalme, tuonekanie tushughulikie Mungu wetu, Mungu wetu, utusaidie Baba.
Oh Père Céleste, merci Jésus, merci Seigneur, de nous sanctifier et de nous laver encore. Père, segundo, nous venons te dire merci. Merci pour tout ce que tu as fait pour nous.
Tena Mungu, tunakushukuru kwa kutupatia
Merci pour toute la protection, Seigneur.